Kuhusu miongozo mbalimbali ya serikali ambayo inatakiwa ituongoze katika shughuli zetu, lakini vile vile ametueleza kuhusu nyaraka mbili. Amezungumzia waraka wa utumishi wa umma namba 2 wa mwaka 2021 ambao unatoa maelekezo mbalimbali kwa taasisi, lakini vile vile ametueleza kuhusu waraka wa uzingatiaji wa matumizi sahihi na salama ya taarifa za serikali wa mwaka 2020. Tumezipokea nyaraka hizi na vile vile pia ametueleza kuhusu miongozo ya kutunza kumbukumbu tuli, na haya yote tutayazingatia katika utendaji wetu. Katika kufanya hivyo, amezungumzia kuhusu kazi za mkuu wa taasisi kwa mujibu wa sheria ile ya nyaraka za serikali, na vile vile akazungumzia jukumu la kila mfanyakazi katika utekelezaji wa sheria ile. Nikuhakikishie tu kwa niaba ya wafanyakazi kwamba mafunzo yako tumeyapokea, yametuongezea sana uelewa tuliokuwa nao katika masuala haya ya kutunza na kutumia nyaraka za serikali, na tukuahidi kwamba baada ya kikao hiki tutafanya sisi wenyewe kikao cha ndani na kujipa muda kuhakikisha kwamba ni ndani ya muda gani yote haya uliyotueleza yatakuwa yametekelezwa, na baada ya hapo tunakuomba uridhie tukuite utukague kuona kwamba kweli sasa tumefika pale ambapo tunatakiwa kufika. Kwa wafanyakazi wanaahidi nao kwamba wajibu wetu sote tutautekeleza, kwa sababu hii ni kazi ya pamoja. Sheria hii utekelezaji wake unataka kila mtu afanye kitu. Mkuu wa taasisi ana majukumu, wafanyakazi wana majukumu. Kwa hiyo kila mtu atatekeleza wajibu wake na kuhakikisha kwamba lengo la serikali katika kutungwa kwa sheria hii, kwa kutolewa kwa miongozo hii linafikiwa, na tunatekeleza wajibu wetu kwa umma bila kuathiri usiri au unyeti wa nyaraka za serikali. Hilo tukuhakikishie kwamba tutalifanya hivyo. Tunakushukuru sana na tutaendelea kushirikiana kwa karibu na taasisi yako katika kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa kwa maslahi mapana ya taifa letu.